Nataka nikaa hapa tu tufanye mahojiano. Moja. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Watukufu watazamaji, tuko katika kata hii ya Kiva, wilaya hii ya Handeni, mkoa huu wa Tanga, na leo hapa tulikuwa tuna jambo la ndoa ya kijana wetu Amina binti Nuruddin, na sasa hivi tayari ndoa yenyewe imeshafungwa, lakini mashehe wengi wamehudhuria hapa. Mmoja wapo waliohudhuria ni Sheikh Said Sefu Kitata ambaye yuko mwisho pale, mzee wetu, fakari yetu yuko hapa, lakini vile vile tunaye shekhe wetu mlezi wetu kaka yetu Sheikh Bakari Ibn Mwinjuma Mahalo, lakini yuko hapa Sheikh Ramadhani Ibn Idi yuko hapa. Sasa Sheikh Bakari, kwa haraka haraka unasemaje kuhusiana na kadhia hii ya ndoa ambayo wewe umeiona hapo, na lolote la kumwambia mtazamaji ambaye amehudhuria hapa?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam.
Ndugu zetu watazamaji, channel yetu tukufu ya Hidaya, tunasema leo tumefungisha ndoa ya kitaalamu kwa Shekhe Nuruddin Hemedi ambaye leo yeye kawezesha mwanawe.
Naam,
Watu wote wanaangalia mfano ni namna gani mtaalamu anavyowezesha, na akawezesha kitaalamu kweli kweli, na yeye mwenyewe akahusia kumuhusia mkwe wake.
mashaallah, mashaallah,
Tumefaidi sana leo. Kwa hiyo harusi ni kubwa na bado inaendelea, tutaendelea kusafiri.
mashaallah,
Endeleeni kututazama sisi ndugu zenu, tuko fair kwenye jambo hili.
mashaallah. Asante. Kabla hatujaondoka, yuko Sheikh Rajab. Sheikh Rajab, unamwambiaje mtazamaji ambaye hakuhudhuria hapa leo ulichokiona hapa katika ndoa hii?
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salaam.
Leo limefanyika jambo kubwa, jambo adhimu la shekhe kumwezesha binti yake, na sisi kama ilivyowaambiwa mashekhe ndiyo ibra, ndiyo mazingatio. Leo tumepata fawaida kwa kuzingatia namna Uislamu unavyotengeneza habari ya ndoa. Kwa hiyo inshallah, kwa wale wenzetu ambao hawajawahi kuhudhuria, basi wakisikia jambo kama hili inshallah wahudhurie kwa ajili ya kupata namna ya kulea malezi ya Kiislamu. Inshallah, assalamu alaikum warahmatullahi.
Naam, tumalize na Sheikh Said. Sheikh Said Sefu Kitata, mzee wetu, unasemaje kuhusiana na kadhia hii?
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salaam.
Mimi sina la kusema, ila katika mizunguko yangu leo naona nimefurahi zaidi mno sana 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 tena kwa ajili ndoa tunatakiwa zikuwa kama hivi.
Naam. Mashaallah, mashaallah. Naam, mashaallah.
Wasioelewa waelewe, wanaojua waendelee kama hivi inshallah taala.
Naam, mashaallah.
Assalamu alaikum.
Asante. Bila shaka kwa watazamaji, mmeona namna gani masheikh walivyokuwa wakizungumza mambo ambayo wameyaona hapa. Kwa hiyo hayo yatoshe kufuatilia hatua kwa hatua mpaka mwisho wa jambo hili. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wala afwa minkum wa ila liqa.